We worship you the glory.
JN Studio Fashion.
John High.
Yeah. Hey, oh,
Ninawaletea muziki ye.
hey, hey.
Sha.
Marafiki wasema, wanisema mabaya na bado naendelea. Marafiki wasema, wanisema mabaya na bado naendelea. Huyu Yesu upendo wake si kama mwanadamu, kweli amenipigania kutoka mbali.
Si kama mwanadamu,
Wanadamu hawawezi. Amenipigania kutoka mbali. Wanadamu hawawezi. Marafiki wasema, walisema mabaya na bado naendelea. Marafiki wasema, wanisema mabaya na bado naendelea. Huyu Yesu upendo wake si kama mwanadamu, kweli amenipigania kutoka mbali. Wanadamu hawawezi. Amenipigania kutoka mbali. Wanadamu hawawezi. Ooh, yeah. Yeah. Kama Mama Hani alipolia kanisani, akisali akisali kwa muda, Nabii Eliya akamuambia ya kwamba Mama Ani, umelia kwa muda, ila Mola yuko nawe,
Si kama mwanadamu,
atakufuta machozi wakati wa machozi ye. Malaika akatukia mbele yake akamwambia Mama Ani, ni kwa miaka mingi, kwa muda mwingi umeweza kuomba ukifikiri kuwa dua yako haijaweza kutimizwa na Mwenyezi Mungu, lakini hivi sasa Mwenyezi Mungu amenituma mimi nije nikueleze kwamba kuna jawabu siku ya leo. Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba una uwezo wa kupata mwana, na yule mtoto ambaye ulisema ya kwamba utamwita jina kwa jina Samueli, Mungu yuko tayari kukutendea, na hivi sasa utapata mwana, na yule mtoto utamleta kanisani akaweze kujumuika kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Yawezekana mama, yawezekana dada, yawezekana kwa imani, yawezekana kaka, yawezekana mama, yawezekana, yawezekana kwa imani, yanawezekana mama, yawezekana dada, yawezekana kwa imani. Yeah. Ooh, yeah. Marafiki wasema, walisema mabaya na bado naendelea. Marafiki wasema, walisema mabaya na bado naendelea. Katika maombi yako wewe, we mama umesali kwa muda mrefu ukifikiria kwamba maombi hayawezi kujibiwa. Umefanya biashara kwa muda mrefu ukifikiria kwamba huwezi faulu. Wanadamu ni wale wale tu, bado watasema mengi. Ukifanikiwa bado watasema tu, ukikosa bado watasema tu, ukifanikiwa bado watasema tu, ukikosa bado watasema tu. Yanawezekana mama, yawezekana kwa imani, Kumbuka ya kuwa hakuna binadamu yoyote hapa duniani ambaye aliweza kuzaliwa akiwa na mafanikio yoyote, bali ya kuwa tazama, vitu vyote vya dunia Mwenyezi Mungu hukupa, ila tu ni kumtumainia ndio jambo la jawabu. Yeah. Hey. Jamani, fikiri ya kwamba ukiwa na imani kwa Mwenyezi Mungu yote yanawezekana. Hebu tafakari ndugu, katika maisha unayoishi ya ulimwenguni, ni Mwenyezi Mungu tu ndiye njia ya uzima. Asante.